Stori kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kutokea huko nchini Uganda karibia wiki yote hii mtandaoni, especially kwenye blog nyingi sana za Uganda zimekuwa zikiandika, ni kuhusiana na ZariTheBossLady kudaiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenye umri mdogo kutokea Uganda ambaye anaitwa Grenade. Sasa hii ni kutokana na baadhi ya videos ambazo zilisambaa mtandaoni zikiwaonyesha Zari pamoja na Grenade wakijivinjari ama kula bata pamoja, na kuna moja ya video ambayo ilikuwa ikisambaa sana ikimuonesha Grenade akimbusu Zari kwenye shavu. Of course ni busu tu la kawaida, lakini story nyingi zikazaliwa, na hii ni kutokana na Grenade kuwa na historia ya kupenda sana wanawake ambao wamemzidi umri. Ashakuwa na skendo nyingi sana nchini Uganda, na hata baadhi ya wasanii wengine wakubwa kutoka nchini Uganda wamekuwa wakimuonya sana, kwa sababu ni msanii ambaye anapendwa na muziki wake umeweza kupata nafasi ya kupokelewa vizuri sana. Sasa miongoni mwa wasanii kutoka Uganda ambao walishawahi kumchana ni Bebe Cool, ambaye yeye alimwambia kwamba hii tabia yake ya kupenda wanawake ambao wamemzidi umri ni kama inamharibia hivi na kumuondolea focus ya muziki wake, kwa sababu mwisho wa siku anajikuta kwamba anaachana na masuala ya muziki ama hafanyi vizuri kutokana na kwamba anajiingiza kwenye mahusiano na watu ambao wamemzidi umri, mwisho wa siku wanakuwa kama wanamharibia tu. Sasa Grenade ameweza kufanyiwa interview na moja ya vituo kutoka nchini Uganda na akaulizwa maswali mengi sana kuhusiana na ukaribu wake ama kile kinachoendelea na kinachosemekana kipo kati yake na ZariTheBossLady. Sasa baada ya kuulizwa swali hili, majibu yake yalikuwa ni kidogo yana utata, kwa sababu alisema kwamba mimi na Zari ni marafiki tu. Ikiwa unasema alikuhakikishia ninapenda wanawake wakubwa, unapaswa kumuuliza swali hilo, sio mimi. Mimi sikumbusu, nilimpa shavu tu. Kwa sababu tu mimi ni mwanaume haimaanishi siwezi kuwa na marafiki wa kike. Kwani wewe huna marafiki wa kike mwenyewe? Sasa hili ni swali ambalo Grenade akawa anamuuliza mtangazaji, unaona eh? Sasa mtangazaji naye akaja kukumbusha kile ambacho nimekisema mwanzo kuhusiana na Bebe Cool kumuonya kwamba huyu dogo aache masuala ya kupenda wanawake wenye umri mkubwa. Nitamnukuu hapa, anasema Bebe Cool pia alishawahi kusema kwenye moja ya mahojiano kuwa una kipaji kikubwa sana, lakini shida pekee ulionayo ni tatizo lako la kupenda wanawake wazee, na anatamani uweze kuizuia tabia hii kwa sababu inakuangusha kwenye kazi zako. Je, umeona mahojiano yake? Sasa ni maneno ambayo mtangazaji akawa anamwambia Grenade. Majibu ya Grenade yalikuwa ni kwamba chochote unachokisema ni kama unajichekesha mwenyewe tu. Nilikuambia Zari ni rafiki yangu tu, acha nifurahie maisha yangu, zingatia muziki wangu, sio maisha yangu binafsi. Unaweza kukosoa muziki wangu, lakini usiniambie jinsi ya kuishi maisha yangu binafsi. Kati ya Waganda wote milioni 40 hautapata idadi kubwa ambayo wenzi wao ni wa umri wao. Wakati mwingine wanaume huwa wazee kuliko wanawake, na wakati mwingine ni njia nyingine ya pande zote. Na upendo unatoka moyoni. Ikiwa moyo wangu unataka kitu ambacho niko huru kukifanya, mimi sio mfungwa, sitakiwi kuvuruga amani yangu. Sikatai, nilishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mjane wa AK47. Sasa huyu AK47 ni marehemu ambaye alikuwa ni ndugu kabisa wa Chameleone, na baada ya kufariki mkewe akaja kuwa na mahusiano na huyu dogo sasa ambaye anaitwa Grenade. Na by the way unafahamu yeye ni mdogo na huyu mwanamke ni mkubwa. So amekiri hapa kwenye hii interview kwamba alishawahi kuwa na mahusiano, na anaendelea kwa kusema kwamba lakini haya yote yalimalizika, ila ninaishi maisha yangu, ninaishi ndoto zangu, waacha tu wa kweli, nani hataki kuwa rafiki wa Zari? Sasa baada ya majibu hayo, mtangazaji naye akaendelea kumueleza na kumuuliza vile vile Grenade, akasema kwamba tatizo ni kwamba watu wamekuona ukikua na wanakupenda kutokana na kazi zako nzuri unazozifanya, na hawataki pengine uharibikiwe, na inawaumiza kuona kwamba wewe unapenda sana wanawake wakubwa, yani waliokuzidi umri, hasa kama Zari, kwa sababu wanamjua, kwa sababu wamekuwa wanapenda sana kuwa na mahusiano na vijana wadogo. Sasa baada ya mtangazaji kumwambia hivyo, Grenade akamuuliza kwamba alishawahi kufanya mapenzi na kijana gani mdogo. Mtangazaji akamjibu kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond, ni kijana mdogo sana kwake. Baada ya hapo, Grenade akaja kumjibu mtangazaji kwa kusema kwamba oh, tafadhali acha mambo yako, kwa kweli siwezi kujiua, yeye ni rafiki yangu na watu wengine sio mbaya. Sio kwamba watu wote ambao ninaungana nao ni watu wa umri wangu. Kwa mfano, ninaungana na wewe, lakini wewe si mzee zaidi kuliko mimi. Binadamu wote tulizaliwa na mwanamke. Binadamu wote tulizaliwa na wanawake. Kwa hivyo wanawake wote wanastahili heshima, iwe ya mchanga au mzee. Sijachumbiana na mtu yoyote. Kiufupi, sipo kwenye mahusiano, nipo single na ninafanya mziki wangu tu. Nina marafiki wengi, na ukimpenda mtu mzee kuliko wewe ni nzuri zaidi, kwa sababu unajifunza zaidi kutoka kwao. Na ikiwa moyo unataka kitu, fanya tu, ni ulimwengu wa bure. Je, unajua mamilioni ya watu ambao wanataka kuwa marafiki wa Zari? Yeye ni shabiki na rafiki yangu. Sasa haya ni mahojiano ambayo Grenade ameyafanya kwenye moja ya vituo huko nchini Uganda, na Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kama ana panic hivi wakati akiulizwa maswali haya ya Zari. Of course hii imekuwa ni story kubwa sana ukizingatia wasanii wengi wa Kongo ya Uganda wamekuwa wakimuonya sana huyu Grenade kwamba achane na hizi tabia za kupenda wanawake ambao wamemzidi umri, kwa sababu zinakuwa zinamharibia hivi kwenye mziki wake. Lakini kitu kingine ambacho anasifiwa kuwa nacho Grenade ni uwezo wa kukabiliana na scandals mbalimbali ambazo amekuwa anazipata. Hii sio ya kwanza, amekuwa na scandals nyingi sana ambazo zimeshawahi kumkuta. Sasa utafahamu kwamba Zari alirejea Uganda ni wiki kadhaa tu zimepita, na utakumbuka kuna siku niliweka story hapa baada ya yeye mwenyewe kuamua kumuonesha babake mzazi, lakini bata ambalo amekuwa anakula huko nchini Uganda. So kwenye bata lake hili wamekuwa vile vile wanaonekana pamoja sana na Grenade. Hii ndio imefanya watu wengi waanze kutilia mashaka ukaribu wao kwamba pengine kuna mahusiano, na ukizingatia kwamba background ya Grenade ni mtu ambaye huwa hapotezi nafasi, na ukimsikia kwenye interview hii anavyoongea ana feel like kuwa na mtu kama Zari kwake yeye ni nafasi kubwa ambayo pengine anaitafuta na anaona kama ni bahati. So kutokana na uchu alionao, wengi wameona kwamba inawezekana pengine kuna chochote kitu ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kati ya ZariTheBossLady na Grenade. Ndio maana sasa hivi Uganda asilimia kubwa ya mitandao, blogs, lakini vile vile platform ya Instagram wamekuwa wakiandika sana kuhusiana na story hii ya Grenade na ZariTheBossLady. Utafahamu kwamba miezi kadhaa nyuma iliyopita Zari ilionekana kwamba kafunga ndoa na King Bae, unaona lakini ndoa yenyewe unafahamu the way ambavyo ilikuwa ya siri, na wengi ambao walikuwa wanashare ni ndugu zake wa karibu. Hao ndio waliweza kuleta picha ama kutufahamisha kwamba pengine Zari amekwisha olewa. Na yeye mwenyewe amekuwa akimzungumzia sana King Bae kwa miezi ya huko nyuma, lakini kumekuwa kuna ukimya sana hapa katikati, hamuoneshi King Bae, haieleweki kama ilikuwa ni ndoa na ndoa imeishia wapi ama nini ambacho kinaendelea kati yake na King Bae, hakuna anayejua. Sasa Waganda by the way wamekuwa na mitazamo tofauti. Wengi wameonekana kumtetea sana Grenade kwa sababu inaonekana wanampenda sana na hawataki pengine apotee. Wao wanaamini pengine akiingia kwenye mahusiano ama kama ni kweli yupo kwenye mahusiano na Zari, hii itaweza kumrudisha nyuma ama kumharibia kabisa kwenye mziki wake. Sasa kuna comments nyingi za Waganda ambazo nimekutana nazo kwenye pages mbalimbali, achilia kwenye masuala haya ya blogs, na nimezitafsiri kwa njia ya Kiswahili. Kwa mfano huyu ameandika kwamba ZariTheBossLady, tunakuheshimu sana, lakini please tuachie kijana wetu, bado ni mdogo sana na anatafuta maisha, so endelea na mambo yako, usije ukamharibu kijana huyu, tunampenda sana. Mwingine ameandika kwamba nashangaa sana kuona Grenade ambavyo unashindwa kujifunza kutokana na makosa. Umekuwa kila siku ukiingia kwenye maskendo kama haya, lakini bado hayakufunzi, unang'ang'ania sana wanawake hawa ambao wamekuzidi umri. Huyu mwingine ameandika kwamba mimi binafsi nadhani kutoka kuna uwezekano mkubwa wewe kuwa maarufu zaidi ukiwa na Zari, lakini elewa kwamba hii itakurudisha nyuma kwenye muziki wako, haikujengi bali inakubomoa. Huyu mwingine ameandika kwamba bado siamini kama wewe kijana mdogo unapenda sana kumiliki majimama makubwa kama haya, kwa nini lakini hivi ni nani ambaye amekufunza tabia hii mbaya? Mwingine akaandika itafika muda nitaacha hata kukufuatilia kwa sababu nimejaribu sana kukuvumilia, lakini tabia zako zinanichafua sana, sipendezwi hata kidogo. Huyu shabiki mwingine akaandika kwamba Zari ni star mkubwa sana Afrika Mashariki, lakini ningependa kama ungeweza kutumia nafasi yako kusupport vipaji vya watu wa Uganda na sio kuwarubuni vijana wadogo na kuingia nao kwenye mahusiano ili kuwapoteza. Huyu mwingine akaandika kwamba nimesikitishwa sana na imefika muda nione tu nikuache nione mwisho wako, kwa sababu ni kijana ambaye umekuwa ujifunzi kutokana na makosa. So asilimia kubwa ya Waganda kwa kweli wamekuwa wakimponda sana Grenade, though kuna wengine ambao wamemsifia kwa sababu wanampenda Zari vile vile, au sio? Lakini wapo wengi especially wasanii wakubwa ambao wanaamini kwa Grenade kuendelea kujihusisha na wanawake ambao wamemzidi umri ni kama inampoteza hivi kwenye ramani ya muziki wake. Na kingine ambacho amekifanya sasa hivi anajiita the Boss Boy, kwa sababu unafahamu Zari ni the Boss Lady, yeye ana AKA nyingine ambayo anatumia akijiita kwamba ni the Boss Boy. So hii ni story kubwa sana ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana kutokea huko nchini Uganda kwa wiki hii. Na kama ni kweli mahusiano haya yapo, basi tutaweza kufahamu, kwa sababu unafahamu tena kama Zari kweli kampenda huyu Grenade, anataka kuwa naye kwenye mahusiano, sidhani kama atashindwa kumuonesha. Ingawa tunafahamu bado yupo kwenye ndoa, kwa sababu hakuna taarifa zozote zile za kwamba ndoa yake na King Bae imeweza kuvunjika kama ilivyotangazwa kwamba imefanyika. Basi tunaamini ipo kwa sababu haijawahi kutangazwa kuvunjika, au vipi? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.